Haiko kizunguzungu mimi nasikia. Salonjo nililala. Pikwa ina Mungu mnda mnaniangalia vile. Mnashangala hivi. Njoo kwanza mnaniona.
Antuka iko sa njo ya kwanza mina kona mwa hii hali. Omberto, ni wewe njo mina jua wala haiko wewe?
Mama? Mama furacha kwanza kusema vile pardon. Munisaidie kwanza kama huko mko kwa chakula hata bugali na supu ndaikula vile mnasikia njala sana.
Nini? Vraiment kweli Omberto, unapenda nikupatie chakula ikuwe malipo kubetize zenye tufanyie mu usiku.
Ma, metiza gani?
Ehe, unashangala ujue.
Nini njo nilifanya humu jana? Ai, na mwili yote kona niluma sana. Bilikuwa ai. Mbona mimi na hela damu? Mimi na hela damu hivi ai.
Unapenda nikukumbushe? Eh? Lakini nini njoo ilikukamata jana juu uanze paramia watu, eh? Na kushambulia bainonsa ba watu benye abakufanya hata kitu.
Aushangale.
Eh?
Sasa pardon kwanza Omberto.
Omberto.
Sabuni bwanangu, acha kujisumbua.
Oui.
Jana Omberto alikuwa nalewa sawa chao sikie tu. Njoo alikuwa anashambulia batu na kubastaki aseme ni étranger bastahili kuishi kukwetu.
Mie huyu Berto siwezi fanya tabia vile hata siku moja mi.
Si Omberto. Ulivifanya na ni balu watu wenye ulikuwa anashambulia na njoo balijidefendre na kukulumiza vile.
Iwei.
Na ni kweli kabisa ulikuwa nalewa sana wa.
Sikia, byenye Umberto alifanya jana ni makosa mingi sana.
Ndio sheri.
Na hakuna benye anaweza jitetea mopale vile. Na ile yote ni juu ulikuwa nalewa sana, ulikuwa droge sana wewe.
Omberto, maki unatasema kuna vyo nakumbuka.
Ushangali.
Antuka ona kitu mwa mimi nakumbuka ni sababu rafiki yangu balikia niona. Bakanibeba bakanikunywisha maji moya hivi.
Eske balikukazo ikunye?
Bakaniambia aseme ile maji ndio itatupatia nguvu na tuye namna gani tuenda kushambulia wale ba étranger. Mimi nakwambia antuka sielewa hata. Na bakasema aseme bale ba étranger biko wanaweka mu manyumba zao, bajambazi benye biko wanatoka mu makundi za kijeshi.
Lakini Omberto, tuulizane kwanza, eske ulikuwa na akili wala hai?
Ile tu ndio mimi nakumbuka.
Jamaa ya mzee Salama, tuko bajirani tangia zamani Omberto. Na unajua mzuri kama bana ta mahusiano mwana kunje ya kijeshi.
Ndio.
Juu yako ndaza kuwa nasikia hasa mina baona. Sicho ndaza kuwa najikomporte wakati mina kutanana na yeye wala mtu mumwa mjamaa yake munjia. Bwana, japo ile jamaa tunaishi murafiki tangia zamani Omberto.
Ndio.
Oh Mungu wangu, kama juu ya nini niliingia mwa vitu ya hivi?
Esuno unaanza regretter sasa.
Nilijikuta mimi naanza fanya vitu ya ovyo ovyo. Juu ile madoge yenye nilitumia.
Tulia. Tushasema vya mingi hapa. Eh? Mimi nawaza mimi sitavumilia hii tabia. Umberto, utie kwanza mkichwa yako kama hii nyumba ni mwangu mimi.
Yomba.
Njoo vile.
Uyuwe kwanza ile. Sasa utachagula. Au utaacha ile tabia yako ya kujidroge kisha unakwenda shambulia wa étranger au nikufukuze humu lote lote.
Njoo vile.
Papa Sabuni, bia sérieux njoko unasema?
Le, unaniuliza kama ni vya userie? Chunga sasa nikuoneshe kazi kwa nafahamu sana wewe. Shima pale, shima kwa ile kiti. Sasa hivi ninga nasema wende ende ende kwa jirani umulombe msamaha kwa yenye ulimfanyizia jana. Mbio ninga nasema.
Tukae pamoja, tukae pamoja, tukae pamoja.
Tuma maoni yako kwenye namba hii 09 77 021 000.
Ni ujumbe la Living Peace ikishirikiana na La Benevolencija.